Nikasema tukuje naye tuende naye njia moja, tuendage kanisa hivyo.
Njia moja.
Si kila mtu akana maneno zake za kwenda kando.
Mm, mm, mm,
Huyu msichana hadi akajua kanisa. Hadi amejaribu leo.
mm,
Eh? Mimi ndo nilimleta kwa kanisa, nikambaia manguo za kanisa, nikampea zingine hadi zangu zenye sikuwa naweza kuvaa mimi.
mhm,
Unajua tuwezi enda hivi kanisa, tu badilika.
mm,
Nikampatia manguo zangu. Eh?
mm,
Ni bado hadi nimemsaidia vitu mingi sana. Lakini anaweza nifanyia hii madharau inakaa hivi. Sheri.
But tukukuanga close na bwanake. So until huyu venye alinipeleka church, tukakuwa tuko close, akakuwa ananisaidia. Saa zingine anakuja kwangu. Lakini kwa huyu sijai nini matrimonial bed yake tujaienda huko.
mm, mhm.
Tulikuanga anakuja kwangu instead.
Aha, aha.
Kwenda vitu mingi mingi. Yes.
Okay, na
Yes.
ni mahusiano gani uko nayo kati yako na Sheri?
Uhusiano kati yangu na nani?
Na Sheri?
Hey. Cheryl, vile nimekuambia mimi ni mtu namfunza kukaa kwa Mungu.
Eh, eh. Yes guys, we are back again. Niko na Cheryl na Sony. Still tuja solve maneno yao, tumejaribu kaa chini tuweze kuongea but still bado kuna problem. So there's something I want to ask you, Sony na Sheri. Kuna vitu za sikutaka, okay, kuna vitu sijajua vizuri. So ndio maana tumerudi tena tuweze kuongea na wao na pia tuone kama tutaweza call tena huyo bwanake Sony tujue mambo wazi hapa kwa kamera, tumalizane na hii issue. Kama Sony anachezwa cha ukweli tujue mara moja, ama ni chats tu alikuwa na chat na huyu. So Sony, hebu kuna place bado sijaelewa huyu rafiki yako ilikuwa okay, ilikuwaje mpaka ukaanza ulimtoa wapi ukampeleka church? Unajua unaweza kuwa ndio umefanya kazi mzuri kumtoa, maybe ulimtoa kwa watu wabaya ukampeleka church ndio. Na nini ilicome up, nini ilicome kwa mind yako hadi ukamchukua ukaamua tu umpeleke kwa church? Wewe aim yako ilikuwa nini sana sana?
Mimi ndio aende kanisa. Yaani tu ni ile tu kuona tu rafiki yako tu mnaenda pamoja. Unaona? Haina haja mimi nakuwa naenda kanisa, yeye anaenda maneno zake, unaona?
So in short, hapo hapo back then nyinyi wawili hamkuwa watu wa church.
Tutapatana. Ehe, hivyo. Si mimi nakwambia Gerard ndo alinionyesha kanisa.
Okay. But wewe ukata
Gerard kunionyesha kanisa, si pia mimi nikashika kanisa, nikaendelea kanisa. Sasa mimi nikaona haina haja niishingi peke yangu hapa.
mm, mm,
Na rafiki yangu kuja kunitembelea hapa, Sunday hatupatanangi, tupatana Monday.
mm,
Juu tu shinda naye kila siku kila siku kila siku.
mhm,
Labda ile masaa kidogo kidogo ndo unaona amejipea shughuli ameenda.
mm.
Lakini nikasema tukuje naye tuende naye njia moja, tuendage kanisa hivyo.
Njia moja.
Si kila mtu akana maneno zake za kwenda kando.
Mm, mm, mm,
Huyu msichana hadi akajua kanisa. Hadi amejaribu leo.
mm,
Eh? Mimi ndo nilimleta kwa kanisa, nikambaia manguo za kanisa, nikampea zingine hadi zangu zenye sikuwa naweza kuvaa mimi.
mhm,
Unajua tuwezi enda hivi kanisa, tu badilika.
mm,
Nikampatia manguo zangu. Eh?
mm.
Ni bado hadi nimemsaidia vitu mingi sana. Lakini anaweza nifanyia hii madharau inakaa hivi. Sheri.
Sasa tuseme saizi mnasema mlikuwa mmetoka kanisa, mlikuwa mmetoka kanisa kufanya nini hivi vile mko hivi?
Tumetoka usafi usafi ya kanisa, kuoshaosha na kusongesha mabench.
Mm, mm. Ndio mmeenda kanisa. Na okay, na nimesikia ukisema sijui oh, bwanake huyu ako kwako. Bwanake alilala kwako usiku, si ndio?
Akamkia kwenda kazi.
Akienda kazi. How comes ako kwako?
Alimdanganya kwa kazi, leo alikuwa off.
Unajua alikuwa off.
Leo hakuwa anaenda kazi.
Mm. Yaani wewe unajua bwanake alikuwa off. Wewe unajua bwanake alikuwa off.
Hapana.
Akitoka kwako alisema anaenda job ama alitoka asubuhi.
Kawaida. Najua bwana wangu ni mtu biashara.
And
Sasa unajua sasa biashara ni yake. Sasa huwezi jua vitu zingine kama hizi zikifanyika.
Oh, sasa yeye amejipea off.
Sasa vitu kama hizo labda.
Na how comes How comes ako kwa nyumba kwako na mko pamoja saizi?
Tukiwa kwa nyumba, hata huyu ndo alinipigia, hata nilisema thank God for that. Akaniambia pitia kwangu.
I thank God for that.
Akaniambia pitia kwangu ndo ufanye nini? Tupitie church tukitengeneza church ndo turudi hivi. Mi bwanake ndio tulikuwa tunaonananga but tukukuanga close na bwanake. So until huyu venye alinipeleka church tukakuwa tuko close, akakuwa ananisaidia. Saa zingine anakuja kwangu. Lakini kwa huyu sijai nini matrimonial bed yake tujaienda huko. Tulikuanga anakuja kwangu instead.
So bwanake anakuja kwako lakini huendi kwa huyu.
Hata hiyo ugonjwa anasema labda bwanake, mimi sijai hata mtoto wake kumguza after hiyo.
Unasikia maneno haya? Kumaanisha bwanako amekuwa akilala na huyu na yeye ndo anashika mtoto wako na hizo uchafu. So bwanako amekuwa akienda kwa huyu kulala kwa huyu. Na ilikuwa kuaje mpaka sasa ukaamua tu huyu bwana huyu ndo huyu bwanake Soni utachukua?
Like si ati ni kitu nilikuwa nimeplan, tulikuwa namuona but hatukukuwa hivyo close. Venye Soni alinipeleka church, ikakuanga nikikaa hapo mbele naona venye anapiga keyboard, tukakuanga anani, si unajua church, ananileta close, ananiambia mambo ya God. So akaniambia nimpatie namba ndo ile tuna communicate. Nikampea namba hapo ndo akaanzanga kunitext. Nikaona ai, siwezi ambia pia Soni ni best yangu, nitaharibu urafiki pia. Na pia alikuwa ananisaidia, unaona. That's why nikaamua ninyamaze.
Kumaanisha sasa bwanake alianza kukatia tu kwa vile mlibadilisha namba. Na yeye si wewe ulianza kumtext.
Yeye ndo alianzanga kunitext.
Sasa vile alianza ungeniletea hadi nione.
Sio mimi.
Eh? Na hii maneno ingeifika hapa.
Niona pia ananisaidia, alikuwa ananilipia rent, ananisupport.
Oh, bwanake huyu ndo analipa rent.
So,
Hey.
Sasa hapo sasa hatujui vile tutakusaidia sasa. Kama ande unafeel aje
Nasikia uchungu.
bwanake huyu, bwanake rafiki yako, umechukua bwanake rafiki yako, au feel ile guilty ama huruma?
Na unakujanga kwangu tunacheka.
Nilikuwa na feel vibaya lakini sasa like nahitaji kusurvive pia, sita nini hivyo.
So we Nairobi umekuja kusurvive.
So lazima rent, lazima ilipwe, lazima chakula tukule. So alikuwa ananisupport, singekataa.
We. Kwa nyumba bwanako ana provide kila kitu.
Eh, hapo ako sawa.
Haujai mdoubt bwanako hata siku moja?
Sijai doubt kitu. Juu hadi hajai lala nje. Hadi nashangaa wewe kulala kwa saa ngapi?
Akitoka kama Sundays alikuwa akitoka church anakuja hivyo juu hadi ako na kifungu, si unajua yeye ndo analipa nyumba.
Oh.
So tulikuwa tuna meet hivyo kwa nyumba, anaenda jioni.
Kwani before ujuane na bwanake huyu aanze kulipa nyumba, kwani wewe ulikuwa una survive aje kulipa hiyo nyumba?
Soni alikuwa ananisaidia sometimes.
So Soni ndo sasa ndio unaharibu maneno. Kama Soni ndo alikuwa anakusaidia hapo awali hadi ukaamua tu uingilie bwanake. Mbona kwani si unaona hapo unaharibu che mwenye alikuwa anakusaidia, mwenye alikuwa anakufungulia mwanga, kwanza anakupeleka hadi church.
Sijakataa, lakini si unaona pia yeye alikuwa ananionyesha mapenzi. Pia mimi ni binadamu nahitaji affection.
Pale church umepelekwa pale church kusikiza neno, si kunyang'anya watu mabwana zao.
Si kila mtu anaendanga kanisa kunini. Mi best yangu ndo aliniconvince nikasema nijaribu.
Wewe ulienda kujaribu.
So,
So kumaanisha si
Hadi ukitie kuenda kanisa, huko umeamua kuenda kanisa. Ulienda kujaribu.
So ndo uliniambia nijaribu juu Mungu anapenda kila mtu.
Chezea tu Mungu wewe. Chezea Mungu. Chezea Mungu kabisa.
So bado still but tabia zako zile mbaya bado huwezi acha. It's like bado mguu mmoja iko church, mguu mmoja iko huku.
Si mguu mmoja iko church, mguu mmoja iko huku. La, lazima pia survive.
But you can survive kwa nyumba ya Mungu. Pale kanisani kama kuna shida, maybe ya rent, kama ni ya rent, unaambia tu pastor kuna shida, kuna shida. Pastor hawezi kataa kukusaidia, atakusaidia.
Sikuwa nimekuwa ati hivyo close ati najua juana nakaa pastor, umeelewa? Sikuanga hivyo ati close hivyo ati nimefikia naweza ambia pastor ama Mtu mwingine hapo church. Venye bwana Soni tulikuja tukakuwa close. Nikaona yeye ndo ananisaidia, nikaona
So ukaamua tu kulala uwe ukilala na yeye. Mmeanza hiyo kulala na yeye kwani lini? Mmeshamaliza kama miezi ngapi hivi? Ama
miezi kaa 6.
6.
Sita.
Juu sahii ni mwaka moja tangu nianze kwenda church.
So miaka 6 wewe, miezi 6 wewe umekuwa ukifichwa tu hujui chochote.
Mi hakuna kitu najua.
Simu ya bwanako ushikangi.
Unashika nini na umemwamini? Hadi kipigo mi sinanga shughuli. Juu yenyewe vile wewe uko clean, vile pia ako clean. Unaona? Mi ni ujua hivyo. Juu mzee wangu hadi kuonyesha hizi kuonyesha anaweza kutumia.
Na mzee wako, si mzee wako pia alikutoa huko kwa ubaya akakuchange, si ndio?
We.
Akakuchange ukakuwa msichana mzuri, si ndio? Hujai fikiria maybe kucheat, maybe kurudi kwa ama huyu hajawahi kukudanganya mkaenda vitu mambo yenu?
Juu nampenda. Hadi anajua. Siwezi itikia vitu kama hizo. Na vile mimi niliamua kuolewa, niliamua kubadilika maisha yangu yote.
Okay. Sasa huyu bwana acha tujaribu tunaweza mcall, tujaribu kumuuliza.
Mpigie.
Ako kwako kwa sure.
Mpigie, mpigie simu yako. Atoke.
Utampigia na simu yako?
Pana mpigie tuna.
Acha nimpigie na yangu manake tukipiga na huyu akisikia tena sauti ya mwanaume anaongea tena atajua uko hapa. Acha tuone. Hii namba ulikuwa umenipea hapa kwa call logs. So acha tusikie. Umesema anaitwa Jared, Gerard.
Gerald.
Yes, hello.
Mambo.
Poa sana, naongea na nani?
Unaongea na Raphael.
Raphael. Okay,
Yeah, I'm an interviewer.
okay,
Yeah, tuna interview street vitu kama hizo, mambo na relationship.
okay.
And am I talking to Jared ama Gerard?
Ni Gerard.
Okay, niwe, so nimekupata. Saa, okay, I'm sorry kwa kukupigia simu saizi.
Okay, na shida.
Sijui kama uko comfortable tukiongea na wewe kama dakika 5 hivi.
Siko busy sana, unaweza tu niongelesha.
Okay. Unajua manzi anaitwa Soni?
Soni najua wengi, hata bibi yangu anaitwa Soni.
Can you describe your wife?
So sijui ni Soni mgani unasema.
Maybe uko na Soni wengi.
Yes?
Uko na Soni wengi.
Niko na Soni wengi marafiki kama watatu hivi nawajua.
Okay. So kwa wife wako unaweza tueleza description yake tujue vile anakaa, maybe si yeye mwenye tuko na yeye hapa.
Wife yangu ni mchocolate, ako na body iko sawa, she's ni wa church by the way, ameokoka. Si mtu pombe pombe, si mtu bangi bangi, ni bibi mzuri sana. Wewe unajua tu quality of a good wife. Juu we are a Christian family, so we must have
Ako okay, ako thin, ako thick, amesonga, ama hajasonga, ama ako aje?
Sahi amesonga, amesonga nywele, ako tu sawa, ako maintained. Yes, unajua ukiwa kwa Mungu lazima ukuwe maintained.
You don't know.
Amen.
So amesonga.
Yes, amesonga.
Uko na Soni wengi, uko na Soni wengi bro. Wife wako si anaona ameshika nywele.
Oh, halo.
Anakwambia
Yes.
wife wako ameshikilia nywele. Yaani uko na Soni wengi mpaka tujui wife wako kama amesonga ama hajasonga.
Wife yangu amesonga, ameshikilia nywele na juu. Sijamwangalia clear, lakini niliacha kama amesonga. Asubuhi alikuwa amesonga. Yes.
Okay, sawa. Okay, na tuko nao wawili. Unajua Sheri.
Excuse me, ati nani?
Sheri unamjua?
Yes, Sheri.
Yeah.
Sheri mgani huyo?
Unajua Sheri mgani wewe?
Sheri najua ni tuko naye kanisa moja.
Eh.
Yes. Anakuanga na timu ya the new guest wa kanisa.
Eh.
Alijoin tu majuzi, so tuko kanisa moja.
Mm.
Yes.
So unamjua vizuri eh?
Yes, najua Sheri vizuri sana.
Ni rafiki ya Soni.
Yes, ni marafiki sana.
Mm. Okay.
Hata Soni ndio alimleta kanisa na mimi naendelea kumfunza vitu za kanisa, kuishi kwa Mungu, kuenda kwa ushirika, kuenda vitu mingi mingi.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Yes.
Okay, na
Yes.
ni mahusiano gani uko nayo kati yako na Sheri?
Uhusiano kati yangu na nani?
Na Sheri?
Hey. Sheryl, vile nimekuambia mimi ni mtu namfunza kukaa kwa Mungu.
Eh. Eh.
Yes. Hakuna uhusiano niko na Sheryl.
Eh.
Mi natembea tu na yeye kwa njia mzuri ya mbinguni, aokoke na ajue Mungu.
Eh. Aha.
Yes.
But tumepata messages fulani hapa kwa simu yake.
Ya bibi yangu ama ya nani?
No, not ya bibi yako, ya Sheri. Tumepata messages zako na yeye.
Okay. Sheryl sio bibi yangu, bibi yangu ni Soni.
Yeah, I know Soni is your wife. But tumepata messages zako kwa simu ya Sheri.
Okay. Okay, umepata message zangu kwa simu ya Sheryl.
Yeah, na sasa tujui, sasa unajua Soni amejam na yeye, kuna na doubt kuna something inaendelea kati yako na Sheryl, and tumejaribu kuuliza Sheryl, Sheryl ame admit there is something going on between you and her.
Yes. Halo.
Hello.
Sikusikii. Halo.
Yeah, nakwambia unanisikia vizuri?
Iko venye unapotea potea.
Hapana, mimi niko sawa tu. Unanisikia? Hapa place niko unanisikia?
Yes, halo. Sasa nakusikia.
Yes, nakwambia Soni amepata message zingine hapo na tumepata ni kweli kuna kitu inaendelea kati yako na Sheryl. Sijui kama unaweza tuambia chenye inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea kati yangu na Sheri.
Mm.
Ni maombi tu.
Na hebu nikupe wife wako, hebu ongelesha, hebu ongea naye muulize kama ni ukweli, muulize hizo vitu.
Halo.
Halo, babe.
Usiniite babe mimi.
Hey, kwani ilikuwa ni vita tena? Kwani shida iko wapi hapo?
Nishajua leo ukweli.
Nasikia
Leo nimejua ukweli. Si uko kwa nyumba ya Sheri?
niko kwa nyumba ya Sheri wapi? Mimi si nilikwambia nimeenda kazi, hata ndo tunafunga navaa apron.
Uko kwa nyumba ya Sheri sahii kwa nyumba, si ndio?
Siko kwa nyumba ya Sheri, niko kazi, hata ndio navaa apron.
Unanikataa na Sheri amesema ukweli. Si nimeona message?
Basi labda message ni ya uongo ndio nijifanye ni kama niko kwake na si uko kwake. Mi niko kwa kazi, navaa apron.
Baba Evan unanidanganya mimi, unanidanganya.
Ah, sasa nakudanganya, ni ukweli ninavaa apron.
Unavaa apron gani na uko kwa Sheri kwa nyumba? Sheri anasema hujaenda kazi.
Kwani Sheri ndio mke wangu ama wewe ndio mke wangu? Wewe si nilitoka kwa nyumba asubuhi?
Si ndio? Eh?
Si nilitoka kwa nyumba asubuhi kwako ama nilitoka asubuhi nikienda kazi nikiwa kwa Sheri?
Sasa ndo najiuliza, Sheri anasema uko kwake sahi kwa nyumba. Unafanya nini kwa nyumba yenyewe?
Kwani mimi ni mwizi nikae kwa nyumba ya mwenyewe na hayuko?
Eh, sinasikianga tu unalipa rent.
Rent nalipanga kwa sababu ni rafiki yangu, saa zingine anakosa.
Eh, rafiki yako unalipia rent.
Anani
Unalipia rafiki yako rent. Ni rafiki yako ama ni rafiki yangu?
Aliniomba loan akaniambia nimlipie rent ya hizi miezi 2, na
Loan mlikuwa mnaombana saa ngapi? Mbona hukuniambia?
sikukuambia kwa sababu wanawake mwelewangi, saa zingine
Ha?
haungeelewa.
Hebu ongea na Sheryl ako hapa, ukisema Sheryl si umesema ako kwa nyumba.
Halo.
We, halo
Halo.
halo, yes, na
Si nimekuacha kwa nyumba?
uliniacha kwa nyumba gani jameni, Sheryl?
Si kwangu saa hii asubuhi nikitoka kabla nikuje huku kwa Soni.
Wewe unajua unaharibu maneno hapo bwana.
Haribu maneno na nini?
Mi ni mtu
Si ni ukweli ishajulikana sasa tutafanya.
nini imejulikana?
Si katikati yangu mimi na wewe ama sasa nitaka kujifanya ujui.
Hakuna kitu kwa katikati yangu mi na wewe. Mi katikati yangu mi na wewe ni Yesu. Mimi nakupeleka na njia ya mbinguni, uokoke, ukuwe msichana mzuri.
Oh, njia ya mbinguni ni hadi kwa kitanda, si ndio?
Si ati hadi kwa kitanda, kwa kitanda gani?
Sasa unaniruka, si ndio?
Hapana, sikukuruka, lakini mi napenda mke wangu. Wewe si nilikuambia na kuonyesha tu njia ya mbinguni. Sasa unaona kitu imeniletea. Na niliambia tu pasta asiniweke na wewe.
Oh, sasa hivyo ndio utakuongea wekele pasta.
Niliambia tu pasta asiniweke nitembee na wewe. Unajua nyinyi mtakavyo tembea na watu vizuri. Unaona sasa kitu umeleta.
Pasta ndo alikuweka utembee na mimi.
Eh?
Pasta ndo alikuweka utembee na mimi.
Siliambiwa nikuelekeze kwa Mungu. Wewe sasa nimekuelekeza, bibi yangu amekasirika hapo ati mimi niko kwako. Niko kwako, uliniwacha kwako. Yes, uliniwacha kwako. Nilikuwa nimekujia jacket ile jana niliwacha ushirika. Si ulikuwa ushirika huko?
Oh, tena imekuwa huku kuwa kwangu sasa ulikuwa umekujia jacket uliacha ushirika.
Eh, hebu patia mke wangu simu tuongee bwana.
Hiyo jacket ilikuwaje hiyo jacket ilikuwaje kwa huyu msichana?
Eh?
Hiyo jacket ilifikaje kwa Sheri?
Ah, jacket jana tumekuwa huko ushirika, nilikuwa nimeenda huko kuangalia sherehe.
Gerald ni kama hutaki kusema ukweli.
Hapana, si ati sitaki kusema ukweli, mi nasema ukweli hivi.
Unapenda nani? Unapenda nani kati ya Sheri na bibi yako Soni?
Napenda nani? Kwani nani niko na mtoto na yeye?
Si ndio uko na Soni na mtoto, lakini si unalala na Sheri la rafiki yake Soni. Mbona hivyo na wewe ni mcha Mungu unasema unaenda church?
Mi ni mtu naenda church, nimeokoka na nimebatizwa na niko into Christ na hakuna kitu ingine kama hiyo inafanyika. Hiyo ni uongo, mi sijawahi lala huko kwa Sheri.
Sawa, thank you, thank you, thank you. Utamalizana na yeye. Utamaliza
Akuja nyumbani tumalizie story nyumbani.
sawa, asante.
Eh.
Okay, bwanako amekataa, amekataa. Uko sure tu?
Nilikwambia tu anakutumia. Sikukwambia anakutumia.
Hakuna kitu mbona amekubali aliacha jacket huko, aliacha jacket akifanya?
Hey.
Na si nimeona saizi anasema anapenda bibi yake.
Anakutumia huyo mwanaume.
Haina shida.
Huh?
Uzuri ishajulikana. Tutaona.
Sasa okay, thank you manze. Wewe Soni, wewe utaenda tu uongee weke
Naongea naye nini? Naongea naye nini?
Ongea na bwanako.
Wewe ndio umekuja kuharibu mboma yangu wewe.
Okay, this girl, I think hizo tabia zake za kitambo bado hazijaisha, but bwanako angekuwa mjanja, angekuwa naye karibu hivyo.
Azizi huyo.
Sasa yeye ndo ameharibu, bado anamlipia rent.
Hadi labda wewe ndio ulimseduce.
Amsedusia nini? Yeye ndo alini approach yeye mwenyewe. Si umeona message? Ama hujaona nani wa kwanza kusema hi, nani kuita na msupa ama naweza jiita msupa?
Sawa,
Sherehe umenikasirisha. Hey, unanikasirisha tu hivi.
sawa, haina shida, mta solve maneno yenu, sawa. So utangoja bwanako afike kwa nyumba, mweke chini, unaona, muulize. Unajua saizi ni kwa simu, hawezi sema ukweli wote. Mweke tu chini, muulize, unataka kujua ukweli, si ndio? Maliza ni maneno yenu vizuri, ita Sheryl asiende kwake, enda naye kwako. Ama ukitoka hapo enda kwa Sheryl. Sasa hapana, usiende kwa Sheryl. Things vitu zinaweza haribika huko. Acha mngoje tu kwako, mzee wako akuje, sawa? Kisha kuja, mweke chini muulize. Ako ready
Kuongea ukweli.
aseme ukweli ama muite pastor basi sasa msolve maneno. Kanisa ijue. Si alikuwa anataka kanisa ijue. Sasa kanisa ijue.
Yeah.
Unaona? Mko na mtoto na yeye na mtoto anagonjeka juu yake, si ndio?
Hey.
Sasa
Na mimi ananiekelea.
mmalize kitu kivyenu, si ndio? Sawa. So guys, thank you so much for watching. Let's meet in the next video.